Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, it's another day, another time. Tumekutana na bonge la superstar. Another beautiful thing.
Hey.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumekutana na handsome boy Harmorapa. Bana, ni miezi mingi au miaka mingi Harmorapa hatujamuona kuonekana kwenye mitandao, lakini pia kuonekana kutoa nyimbo kwa sababu kitu ambacho kimemleta Harmorapa mjini ni mziki. Harmorapa, mambo vipi?
Bless you.
Are you good?
Yeah, good, good.
No, umependeza kwanza. Niambie kwanzia jumba la chini bei gani?
Mimi si mnyama. Ama mimi ni mnyama siku zote.
Bei gani?
Yaani mimi ni mnyama niliyopitiliza. Umeelewa? Yeah, ijapo siwezi kusema bei gani kwa sababu sio issue nzuri sana kuizungumzia, lakini mimi ni mnyama.
Ni mnyama.
Eh.
Ni mnyama gani? Kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wanajipa majina ya mnyama. Kuna chui, kuna tembo, kuna nani, kuna simba. Wewe ni nani?
Yule nyani zee yule.
Nyani zee.
Yani yule mjanja mjanja kuliko mnyama yoyote yule mbugani au huko porini.
Okay, sawa. Ukimya wa Harmorapa kwa miezi yote hiyo, kwa miaka yote hii, ni kitu gani ambacho anatutengenezea?
Na vitu vingi ambavyo vinakuja hivi karibuni, umeelewa? Ndio maana unajua wanasema hata ukimwona kobe kainama unajua anatunga sheria, umeelewa? So kwa hiyo kama kobe anatunga sheria, yani afu ogopa sana hiyo yani. Yaani ogopa sana, yani umeelewa? Hiyo ogopa sana yani. Kwa hiyo vitu vingi vinakuja, kazi mpya inakuja soon as possible na mipango mingi tu mtaiona, unajua. Ya vitu vingi sana nakuja navyo yani.
Okay, sawa. Harmorapa ni rafiki wa karibu sana wa mkali wenu na leo umekuja kujumuika naye kama sikosei. Ukimzungumzia mkali wenu unamzungumzia mtu wa design gani?
Nkali. Ni mtu fulani hivi kwanza ni mcheshi always, au sio? Ya, yani hicho ndo sifa yake kubwa, ni mcheshi. Ni mtu ambaye hajui kununa, unaona hata kama unamkwaza kiasi gani, hata kama atakwazika, atakwazika afu baadaye atapotezea yani.
Tetesi zilizopo kwa sasa hivi juu ya Harmorapa ni kwamba Harmorapa anakaa Mwanza, analishwa na jimama, analelewa na jimama. Harmorapa, hii imekaaje?
Sasa siko da, ngoja siko da saizi. Yeah, da Unyamwezini kipande cha Ulaya DSM maandishi matatu. Sasa unaniongeleaje yani habari za mwana eh?
Kwa kumaanisha zile za kukaa Mwanza?
Hizo hazipo, mimi niko DSM maandishi matatu kipande cha Ulaya.
Ina maana mkali ametudanganya kuhusiana na swala hili.
Labda ungemuuliza yeye mwenyewe vizuri, lakini si kawadanganya au hata kama hajadanganya, lakini yeye ndo anajua kwa nini alikwambia hivyo, umeelewa? Yeah.
Kwa hiyo kuhusiana na swala la jimama ambalo niliambiwa na picha nikaonyeshwa, mmekaa pamoja mnaongea, ile sio ya kweli kabisa. Ni editing zile.
Labda ungenionyesha picha, na kwa sababu mara nyingi mimi naeditiwa sana, kwa hiyo inaweza ikawa ni edit kama ulionyeshwa, lakini sidhani kama iko sahihi.
Kwa hiyo sasa hivi Harmorapa hayuko kwenye mahusiano na mtu yoyote yule.
Mimi niko single mnyama tena, niko single yani like kama ile playboy fulani hivi hivyo yani, so kwa hiyo niko single yani.
Okay, sawa. Harmorapa, tuje kwenye swala la maisha yako kwa sasa hivi. Tunaona haujihusishi sana na mziki. Unaona uko kimya. Kitu ambacho kinamfanya Harmorapa stop. Harmorapa ni mtu wa kutrend, Harmorapa ni mtu wa kuja na kitu kipya kila uchao. Kila leo Harmorapa anakuja na kitu kipya. Lakini sasa hivi hatumuoni Harmorapa akitrend. Hii inasababishwa na kitu gani labda?
Ndio kama nilivyokuambia, unajua ukiona kobe kanama atunga sheria, so unajua afu haitakiwi kwamba watu wakariri kwamba huyu kila siku kila siku kila siku. Unajua mimi nakumbuka yani kuna kipindi ilikuwa ni mpaka watu wakawa wananiona kero yani, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kwanza basi utulie hivi uangalie wanataka nini hawa mani, yani hawa maniga wanataka nini, lakini na imani pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vina, yani vitu, kuna vitu vingine vinaendelea, unajua kwa sababu unajua ukishatoka kuna mitikasi mingi inaendelea, kwa sababu sometimes unakuta race nyingi, mizunguko mingi, unaona, alafu isitoshe hapo hapo unakuta kuna kama hivyo tu mipango ya kazi na nini, sio kwamba kila siku utakuwa mzee kutengeneza matukio tu au kufanya matukio tu, umeelewa? Na sio kila siku Jumamosi, kuna Jumapili, kwa hiyo siku hazilingani, huwezi kwa kila siku mtu wa matukio. Kuna siku natulia hadi watu wakumisi, unajua hadi mnyama wa misi hivi, alafu mwisho wa siku
Unakuja na kitu kizuri.
sasa mimi nakoseaga.
Okay, sawa. Tuje kwenye swala la Harmonize. For the first time HARMORAPA anaingia, alijifananisha na msanii Harmonize kutokea Konde.
Mimi sikujifananisha, ngoja wewe nikukatishe, mimi sikujifananisha kwa sababu mimi sijioni, unajua nilivyo kwenye samboi. Kwa hiyo mwisho wa siku ila watu ndo walikuwa wanifananisha, ni umeelewa?
Ila watu.
Yeah.
Okay, sawa. Harmonize hapa kati kuna kitu kilimkuta na ilifikia hatua ya kuomba msamaha hadharani, lakini mapenzi sasa hivi yamerudi. Kiupande wako, ukimkosea mpenzi wako unatumia njia gani kumwomba msamaha?
Inategemea ni umekoseana vipi au uko naye vipi, unaona. Kwa hiyo njia yoyote ambayo unaitumia ni njia, kwa sababu neno msamaha tu ukasema nakuomba msamaha au neno samani tu kwa nini labda niliyokosea au uliofanyia waliotokea na nini na nini, tosha kubwa, yani ile ni neno tosha kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku sio lazima uongee maneno mengi sana ni. Yeah.
Okay, ushauri wako kwa Harmonize sasa hivi baada ya kurudiana na Kajala?
Mimi sina cha kuwashauri yani, kwa sababu mpaka narudiana au ni mapenzi yao, unaona walivyokagombana na kuachana yalikuwa ni mapenzi yao. Kwa hiyo ndio maana wanasemaga mapenzi hayashauriki. Kwa hiyo unaweza ukashauri leo hivi afu kesho inakuwa hivi, ndio unasikia unaumbuka nini, unajua ile. Hata mzazi mwenyewe hawezi kuingilia mapenzi yani mapenzi ya mtoto wake na baba na mpenzi wake. Mzazi yenyewe ana mute au ataongea kama mzazi tu kidogo, unajua ile, lakini hawezi kuingilia dipu. Yeah, kwa hiyo mimi sina cha kushauri, natakia tu heri basi, mafanikio njema, kama kuoana waoane, ieleweke, japo siwezi kujua ni lini, lakini ni hivyo tu, yani amani amani, yani kama karudi fresh unyama.
Okay, sawa. Kama ulivyosema swala la ndoa, wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakilaumiwa kuhusiana na swala zima la kujichubua. HARMORAPA tunakuona kwenye rangi yako ile ile. Juzi tumeona Marioo, watu wamemsema sana kuhusiana na yeye kuonekana na rangi tofauti na aloanza nayo muziki. Una maintain vipi rangi yako na maneno yako kwa wasanii wenzio ambao inasemekana wanatumia kidogo maji?
Mimi kwanza ni japo unajua mi kwanza hata leo kuonekana na hisi imekuwa kama sikupaswa sana kuonekana today, kwa sababu nilikuwa na kitu, kwa sababu kwanza nimekuja hapa, nimekuja kwa ajili ya mkali wenu birthday yake na nini, kuja kufurahi na kusherekea na kanialika na nini, so lakini sikupaswa sana kwa sababu nilikuwa nataka nije kwanza na mabomu yangu nilipue hivi alafu tuanze kuonekana, unajua ndio maana kama unakumbuka nilikuwa nakukimbia kimbia, si unajua? Yes, kwa hiyo hao maniga ambao wanajichubua mimi na zawadi yao. Yeah.
Kuna zawadi yao umewaandalia?
Yeah, mimi na zawadi yao. Yeah.
Ni nini hiyo?
Simsema zawadi yao, ndio maana nasema hata sikupasa kuonekana, ibidi kwanza ije zawadi afu tuonekane, kwa sababu najua hii zawadi kwanza nitahitaji tu ulinzi wa kutosha pia. Yeah.
Okay, sawa. Tukimwangalia H Baba for the first time tulimuona akiwa karibu sana na Harmonize. Lakini ghafla H Baba akajitoa kwenye Konde Gang na sasa hivi yuko karibu na Diamond na anasupport mziki wa Diamond. Kiupande wako unamzungumziaje H Baba?
Kumzungumzia mtu ni issue unajua Lakini unajua yeye mwenyewe ndo muamuzi, na najua mpaka hapa alipoamua yeye saizi labda kumshabikia Diamond na kuwa upande wa Diamond, yeye kwamba ndo anajua ni yeye in and out, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku haina haja ya kumzungumzia, mwache, kwa sababu hata alivyoenda kwa Harmonize sidhani kama kuna mtu alikuwepo yeye wa kusema kwamba kwa nini unaenda kule, na alivyorudi tena huku hamna watu wa kuuliza hivyo, lakini ndo anajua, kwa sababu mwisho wa siku kuna kama hivyo anavyodai maslahi, unajua. Kwa hiyo sometimes unajua lazima uishi pia, kwa sababu huwezi ukaaba, hata kama unafanya biashara huwezi kufanya biashara ukang'ang'ania hii biashara afu unaona haina maslahi, lazima ubadilishe. Mimi nakumbuka hata kipindi sijawa HARMORAPA nilikuwa nauzauza mitumba, nilikuwa nimeanza mitumba nguo, nikaona kwangu mimi nilipi, nikaingia mitumba ya begi, nikaona inanilipa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakaza kule, baadaye nikajichanganya na business zingine, baada ya faida faida ku make make yani. Yeah.
Unamaanisha kwamba H Baba baada ya kuona kwa Harmonize hakuna kitu, ni haki yake kutoka kuingia kwenye WCB, is it?
Asimaanishi hivyo.
Ila
Yaani inamaanisha yes ndo anajua kwa nini katoka na kwa nini alikuwepo, au sio?
Yes.
Lakini kwamba yes malalamiko yake, lakini kwamba anadai kwamba maslahi.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sio mimi, yani mimi simaanishi hivyo, yani mimi nasikiliza kwa sababu pia nafuatilia interview zake au nafuatilia anavyoongea. So kwa hiyo mwisho wa siku anacho nini hicho hicho tu cha maslahi, maslahi, maslahi. Kwa hiyo imekuwa kama nyimbo ya taifa hivi, unajua. Kwa hiyo huenda maslahi ndio amemtoa au ana sababu zake zingine za msingi, japo kwenye maslahi ndio imekuwa kama pa kuegemea hivi, unajua zile. Yeah.
Okay, thanks for your time.
Oh yeah, oh yeah.